Big shout kwako wewe ambao umeendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Heshima na nguvu kubwa zikufikie wewe ambaye umeendelea kuwa nasi siku zote. Na siku ya leo ni namba zilizobarikiwa 072024 10, nikiwa na maana tarehe 7 mwezi wa 10 2024. Jina langu ni 255 Kenny na nikukaribishe katika mastori ya town kutokea hapa nyumbani Tanzania na zile story kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa moja kati ya story ambayo nimedondoka nayo kutokea hapa nyumbani ni story ambayo inamhusu mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Huyu si mwingine ni Bwana Ali Saleh Kiba, Ali Kiba, ambapo wote kwa umoja wetu tunafahamu kwamba wiki kadhaa zilizopita Alikiba aliweza kuachia EP yake iliyopewa jina la Starter, moja kati ya EP ambayo inaendelea kufanya vizuri masikioni mwa watu mpaka hivi sasa. Ni EP yenye ngoma kadhaa ambapo humo ndani kuna wasanii tofauti tofauti kutokea hapa nyumbani, mtu kama Marioo, Melody wanapatikana humo katika EP ya Alikiba. Sasa story ambayo imeibuka ni kwamba moja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri nchini Kenya, Teddy B, ameweza kuifuta nyimbo ya Alikiba ambayo inapatikana katika EP yake ya Starter, ngoma iliyopewa jina la Top Notch, moja kati ya track ambayo inaendelea kufanya vizuri, track namba 2. Sasa ukiingia katika mtandao wa YouTube huwezi ukakutana na hiyo ngoma. Yaani nikiwa na maana hivi sasa ukiingia katika mtandao wa YouTube ya Alikiba huwezi kuikuta hiyo ngoma. Hii ikiwa na maana kwamba msanii huyo kutokea nchini Kenya ameweza kudai kwamba ngoma hiyo, beats ambayo imetumika humo ni beats zake ambaye aliwahi kuzifanya hapo mwanzo, akiwa ameilinganisha beat hiyo ya Alikiba na nyimbo yake ambayo aliweza kuifanyia beat ambayo ilimshirikisha Willy Paul pamoja na Marioo. Sasa design kama mshikaji ameamua kupeleka malalamiko yake YouTube na YouTube wao wameamua kuifuta mpaka pale ambapo mwafaka utapatikana. Sasa kutokea hapo nyumbani twende moja kwa moja mpaka Plus One Marekani, ambapo huko tunakutana na story inayomhusu msanii wa Marekani Taylor Swift ambaye yeye ameweka rekodi ya kuwa mwanamuziki wa kike tajiri zaidi duniani. Sasa inaelezwa kwamba Taylor Swift ni msanii ambaye anashika nafasi ya kwanza kwa wanamuziki wa kike ambao wanaongoza kwa utajiri na nafasi ya pili kwenye orodha ya wasanii wenye mkwanja mrefu zaidi duniani nyuma ya Jay-Z anayeongoza orodha hiyo. Sasa inaelezwa kwamba Swift amefanikiwa kuweka rekodi hiyo akimpita Rihanna ambaye kwa sasa anasalia kama mwanamuziki tajiri wa muda wote duniani akiwa na utajiri wa dola bilioni 1.4 kwenye orodha mpya. Utajiri wa Swift umefikia dola 1.6 na hii kutokana na muziki wake, huku mapato yake yakikua kwa kasi kutokana na ziara yake ya Eras Tour ambayo anaendelea kuifanya. Inaelezwa kwamba moja kati ya ziara ambayo inamuongezea kipato kwa kiasi kikubwa na anavuna pesa za kutosha. Yes, it is for today, na hizo ni story ambazo siku ya leo nimedondoka nazo hapa. Ikiwa kama wewe mwanaburudani, nikaona si mbaya kushare na wewe. Jina langu ni 255 Kenny, Kenny the one and only Kenny, presenter for heaven, producer for and director of our day. Till next time, bye bye.